Ukianza na swala hili la kupunguzwa kwa alama za wanaotarajia kujiunga na vyuo vya elimu haswa katika maeneo ya wafugaji wa kuhamahama. Kwanza katika nyinyi wawili KUPPET na KNUT mmekuwa mkipingana. KUPPET wanakataa kwamba alama zisiteremshwe, itateremsha hadhi ya viwango vya elimu kwa walimu wanaofundisha shule. KNUT mnasema sawa. Tupeni maoni yenu kuhusu hili kabla hatujakwenda kwa Dr. Ali kutoa maoni yake.
Asanti. Hakuna kushindana ama kupingana. Hii tu ni msimamo ambayo kama chama sisi tunaona kususha gredi hizo ni kususha kiwango cha elimu katika nchi hii, kwa sababu tulipata mshangao ya kwamba kupitia circular ama barua ambayo ilitoka kwa waziri, hii circular volume 1/27 ya ambayo iliandikwa tarehe 5 na minister ama waziri, ya kwamba wanataka kususha gredi ya walimu ambao wanataka kuingia kwenye vyuo. Sisi kama chama cha KUPPET ama mimi pia kwa msimamo wangu tunaona ya kwamba hiyo ni kudunisha elimu katika Jamhuri ya Kenya, na tulikuwa tumeenda hatua. So
Sawa, labda utujuze Bwana Matiang'i kuhusu msimamo wenu.
Asante sana. Kuna mambo mengi ambayo yameangaliwa na chama cha walimu KNUT katika kushabikia mwongozo na pendekezo lililotolewa na waziri wa elimu kuhusu kuleta chini, kususha alama za wale ambao wataingia kwa vyuo vya walimu wa msingi na diplomas. Tukiangalia mambo haya ambayo nitayataja, utaona kwamba waziri ana haki kubwa sana ya kupunguza alama hizi. Jambo la kwanza ni kisheria. Sheria imempatia waziri katika Basic Education Act section 28, na nikisoma, the cabinet secretary shall implement the right to every child to free and compulsory basic education. Yani ni kazi yake, ni jukumu lake kuona kwamba kila mtoto amepata elimu ya chini.
Elimu na
Jambo la pili, tumetoka kutoka maeneo kwamba watoto katika maeneo haya ya kuhamahama wamekosa walimu shuleni. Mwaka uliopita walimu zaidi ya 3,000 walihama kutoka maeneo haya, sana sana wale ambao hawakuwa wenyeji wa maeneo yale. Baada ya wao kufamiwa walitoka, na wakitoka wanafunzi walikuwa darasani, wanafunzi wakakosa walimu, wakakosa walimu.
wakakosa walimu, na tutakuja kuingilia swala hilo. Dr. Chris, wewe ukiwa mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Elimu kwa Wafugaji wa Kuhamahama, masuala haya yanaathiri vipi maeneo haya ya wahamaji?
Jambo la kwanza ninakushukuru na pia kupewa hili jukumu majadiliano haya.
Ndio.
Jambo la kwanza, kutoka uhuru 1963, 1964-5 tulikuwa na commission ambaye inaitwa Ominde Commission. Iliundwa, alafu wakafanya utafiti, wakaona sehemu ukame wako nyuma, mbinu gani tunaweza tumia ili waweze kukua sawa na wengine, na walirecommend kitu fulani, na serikali ikatimiza zingine zingine, kwa sababu labda kwa fedha ikashinda. Commission ambaye ilikuwa nafuata 1976 or 8, serikali ikaunda tena commission nyingine, na commission hiyo hiyo pia ikapendekeza ya kwamba sehemu ukame iko nyuma na wale ambao si wafugaji.
Na pendekezo walirecommend, serikali alijaribu lakini hawajatimiza zote. Alafu ile mwaka baada ya miaka 10 again waka form commission 1988, Kamunge report, wakaidhinisha ya kwamba sehemu ukame iko nyuma. Alafu ya mwisho hii commission inaitwa Koech report ya 2000 ikapendekeza hizo, na wakakuja na hata guy, I mean, Mackay report of 1982. Ingali jukumu lao si hizo, lakini walipendekeza ya kwamba sehemu ukame iko nyuma. Zaidi ya hayo sasa serikali ikasema sasa tutaunda namna gani ili waweze kuambatana na kushikana na wale wengine ambazo ziko mbele. Serikali ikaform 2009 North Eastern and Asal Region Ministry. Ndio wakapendekeza ya kwamba policy iundwe ili ifuate utaratibu fulani ili sehemu ukame ishikane na wale wengine ambao wako mbele.
Nikikuuliza tu Dr. Chris, ni kwamba wewe unatoka maeneo haya ya Asal, maeneo haya ya ukame.
Ndio mimi natoka Marsabit.
Naam. Mbona imechukua muda mrefu mpaka kuja serikali kuamua sasa ndio wanataka kuwasaidia, wakati hizo ripoti zote umetaja kutoka za Ominde, za Koech na hao wengine?
Sasa shida haikukuwa moja. Serikali imetimiza mapendekezo fulani kama boarding school. Wamependekeza hiyo, wamefanya hiyo what is called low cost boarding school in Asal. Kuweka hawa waendelee kusoma kama wale wengine. Kwa sababu hawa wafugaji walikuwa na hamahama na watoto na mifugo na mali zao zote. So wakaunda boarding school. Zaidi ya hayo pia wakaunda utaratibu ambaye inaweza inua hali ya elimu katika sehemu ukame through mobile school. Na zaidi ya hayo pia ikalete what is called school feeding program ambaye hata wewe labda ulifaidika, nami pia nilifaidika kwa hiyo program ambaye ilifanya mimi niende shule. So serikali haikuacha hivyo, ilikuwa naanza mbinu fulani, anaona kama wanaweza enda shule au la. Sasa mwishowe sasa wakakuja na hizi mbinu zinaitwa beside boarding school, school feeding program, mobile school, alafu feeder schools. Zaidi ya hayo sasa wanaleta hata sanitary towel sasa ambaye inaweza fanya wasichana waendelee na mashule.
Kuwafanya watoto wa kisichana wabakie shule wasikose kwenda madarasani. Naam, nikirudi kwenye swali langu la kwanza kati ya Bwana John na Julius, hamjanijibu.
Na singependa pia ulete utenganishi hapa ya kwamba tunajadili.
Ndio, lakini nataka nirudi kwenye swali langu kwamba hamjanijibu kwamba kwa nini mnapingana wakati mnapingana kati ya KUPPET na KNUT wakati ni swala hili liko katika katiba.
Yes. Yeah. Kwanza kabisa ndugu yangu ningesema ya kwamba sisi hatupingi, tunatoa suluhisho mwafaka, kwa sababu namba kitu nimekuambia hii ni kama tunadunisha kazi, yani kiwango cha mwalimu. Kitu ambaye nataka kusema ni mzuri.
Lakini jambo ambalo liko kwenye sheria, Korir, ni swala ambalo liko kwenye sheria.
Yes.
Kwa hiyo kulipinga kwenu sioni kama kuna linasaidia walimu, kwa sababu kuna walimu wengi wako nje hawajapata nafasi ya kwenda kwenye vyuo vya mafunzo.
Ningetaka unipatie pia nafasi nielezee zaidi. Hatupingi, na hata ukiangalia vipengele, nikitoa hata vipengele kadhaa pia nitakwambia kwamba pia sheria haileti ubaguzi. Wakati unataka kusema ati sehemu zingine wanasusha gredi na sehemu zingine gredi inaenda juu, hiyo ni kujidanganya. Lazima gredi, mambo ya elimu iwe imesawazishwa, ikuwe equality iko pale. Lakini sasa ukisema ati oh, West Pokot iko D, oh, sijui huko Eldoret mali natoka huko Uasin Gishu iko huko juu, unatuambia nini? Hiyo ni kuleta ubaguzi katika sheria na kuleta ubaguzi katika masuala ya elimu. Kitu ambayo ningesema ndugu yangu ni kwamba sisi tunataka nchi hii inaenda mbele. Tunataka tukue kama nchi kama Finland ambapo iko na elimu yao iko vizuri sana, pamoja na nchi zingine ambazo zimestawi, ya kwamba mwalimu anawekwa kipaumbele, yuko mbele sana. So wakati tunaanza kuweka hii grade iende chini, tuna nini? Tukileta mambo ya sheria, mambo ya usalama, Usalama ni mambo ya serikali kufanya hivyo, kwa sababu hata hiyo kipengele pia inaongea juu ya sheria. Usalama lazima pia usalama ikuwe pale.
Naam, Dr. Chris hapo. Naam, naam, naam.
Ya mwisho ili ni wache umalize. Kwa nini walimu sasa wanaenda wachache katika vyuo? Kwa miaka miwili walimu ambao wanaenda TTCs imeenda chini sana. Haijapata idadi, haifiki ile inahitajika.
Ile inahitajika.
Ni kwa sababu gani? Ile image, yani ile mtazamo vile watu wanaona kazi ya mwalimu imedunishwa sana.
Wanaona mwalimu ya.
Kwa sababu unapata watu kama madaktari, watu wanataka kwenda kusomea udaktari, wanataka kwenda kusomea mambo ya uwakili, lakini ya walimu watu wameenda hivi. Na pia unapata idadi ya walimu wengi ambao wamepitia TTCs. Ndio unaona saa hii hatuna walimu ambao wanaenda kwa hivyo. So kuweka chini haitusaidii. Kwanza tumalize image.
Dr. Chris nataka uingilie hapo.
Yeah.
Yes, mimi nataka kuingilia hapo.
Naam.
Nashukuru kwanza. Ukiangalia katika katiba Article 27 Section 6 inasema hivi: to give full effect to the realization of the rights guaranteed under this article, the state shall take legislative and other measures, including affirmative action program and policies designed to address any disadvantage suffered by individual or group because of past discrimination. By putting that cadres, kuweka hizo level ya kwamba is compromising quality education could not arise because katiba is very clear. Serikali anaweza tumia mbinu yoyote ya kufanya hawa wawe pamoja at the same level na wale wengine. Isize anybody discriminative. Discrimination means hiyo quality education he's talking about hambatani na hizi katiba na imeandikwa huko, na kwa sababu hiyo tunasema wale ambao wana produce D+ na below ni wakina nani? Ni walimu mwenzake ambaye nasimamia hizo vyuo, alafu baadaye wanatokeza na hizo alama. Sasa kazi ya ministry kusema there are shortage kwa hizo sehemu ukame, tutafanya namna gani shortage ya teachers? Kila mtu ameona. Na mimi napongeza KNUT because wameona, wako mashinani actually. Sasa kama shule zingine unaona sasa, ukiangalia kwenye gazeti last year 2015, 63,000 ndio wako na candidate scored C plain 2015. The same year 2015, out of that it is wako na 209, alafu the following year it was 376 D plus and below. Hebu ambatanisha hiyo 63 na 376, is it comparable even? Hapana. So tukasema tunaweza address hii problem, tunaweza tatua namna gani? Ndio ministry akakuja na mbinu ya hiyo. Kama D plus ni grade mbaya, if you ukiangalia last year part 1, 2016, it is 35,000 E's. 35,000 E. Nani anapea hawa? Si walimu wako na wamepea hawa hiyo E. Sasa jukumu ni ya nani?
Sasa kwa nini?
Akisema ni quality, ngoja nimalize. Akisema quality,
No, unaweza ukaingilia wakati
Yeah.
ngoja.
nazungumza ukiona kuna swala ambalo nataka.
Kwa nini hatuna affirmative action kwa idara zingine kama medical, kama law?
Naam.
Kwa nini tusiweke hiyo affirmative? Kwa nini mnataka elimu? Na elimu ni mali, ni mambo ambayo ni uti mgongo.
Oh, okay, wacha nijibu wewe. Wacha nijibu wewe bwana
Yes.
Ngoja kidogo Swale,
do.
Yes.
Bwana.
nataka tuende vema kwamba tusitoe lawama.
Yes.
Ndugu yangu anatoa lawama kwamba walimu ndio waliproduce.
Yeah. Inatakana you serve. Yeah.
Huyo mwalimu aliyeproduce A, hiyo A ilikuwa katikati ya hiyo E ama D.
Yes, yes. Ni kweli.
Mwalimu huyo huyo ndiye amefunza hawa watoto wote. Tusichukue mtazamo huo kwa sasa, kwa sababu utaibua mjadala mkali sana.
No, lakini nafikiri naam.
Lakini nataka tuelekee hapa kwamba ni kwa nini maeneo haya ya kuhamahama yapewe kipaumbele kwa kuchukua walimu katika grade hizi.
Naam, naam.
Na nataka tuangalie vitu viwili. Nataka tuangalie transition rate. Transition rate, yani jinsi watoto wanavyo Ondoka darasa moja kwenda lingine, kutoka shule ya msingi kwenda shule ya upili katika maeneo ya kuhamahama na kitaifa kwa jumla.
Ndio nyingine
Nationally, transition rate is like 84.6% nationally. Lakini ukiangalia maeneo ya kuhamahama, transition rate yao iko chini sana. Kwingine ni 22 kwa mia, kwingine 23 kwa mia. Jambo hili limechangia kule kutokuwa na wale ambao wamefuzu vyema na grade hizi za juu. Jambo la pili, ukiangalia census ya mwaka 2009 uone watoto wasichana wale ambao wamesoma katika maeneo ya kuhamahama ni percentage chini sana, 10%. Lakini ukiangalia kitaifa tuna percentage ya juu sana ambayo ni 47.5. Sasa ukilinganisha hii data ambayo tumepewa, unaona kwamba maeneo haya yamewachwa nyuma. Ndiposa nasema kama maeneo haya yamewachwa nyuma, na tukitoka last year wakati walimu ambao walikuwa maeneo haya walihama na wanafunzi hawa wanahitajika kufunzwa, wanawahitaji walimu darasani. Sasa ifanyweje? Na katiba inasema kwamba serikali iangalie maeneo yale ambayo yamewachwa nyuma, ichukue affirmative action kuokoa watoto wale, na hii affirmative action imechukuliwa. Na nikwambie hivi, wale ambao wanaenda kinyume na haya, tumetoka mbali Kenya hii, na nikwambie wengi wetu tulifunzwa na walimu P4s, P3s, P2s. Hata chuo kikuu nilikuwa na mwalimu mmoja ambaye alikuwa amechukua shahada ya usamifu na mwingine shahada ya usamili. Alikuwa P2 teacher kwa class, akaendelea mpaka akafika hapo. We can't condemn somebody kwa alama aliyopata, alafu tuseme kwamba huyu alipata alama hii ya C minus ama D plus, sasa yeye hachiwezi, hastahili pia kuendelea na kufunzwa na mafunzo.
hastahili pia kwenda kuendelea na mafunzo. Ndio masuala ambayo wanapingana na watu wa KUPPET hapa.
Mimi nataka kukubaliana naye, nataka kukubaliana naye kitu moja.
Naam.
Ameleta mambo ambayo nilikuwa nataka sasa kutoa kama suluhisho. Ya kwamba badala ya kusema tunasusha hii grade iende chini, turudishe vile ilikuwa kwa awali, kuleta hii sasa hii vile anaongea P2, P3 or P4. Irudishwe juu at least tuone mtazamo. Lakini kuleta ionekane ati sasa ati wameshusha hiyo grade iende chini, hapo ndio hatukubali. Lakini hiyo ameleta hiyo mtazamo ambaye amesema ya kwamba tukue na kiwango kwa training, tukue na ile mtu kama ni D aanze na maybe P2 ama namna hiyo. Hiyo mimi sina shida.
Lakini yale
Lakini kuleta ati unashusha ati iende D na hii D,
tulitoka, ndugu Swale, hayo tumetoka kwa sababu kumekuwa na development katika elimu yetu ya Kenya. Na nikwambie mwalimu ambaye anafusu kutrainiwa na D+ ni kama Division 3 ya kitambo. Na hao Division 3s wa kitambo ndio walimu wa P1 wengi wao. So tuangalie jambo hili kwa mtazamo wa ndani. Na nataka nikuelezee kwamba watoto hawa wa maeneo hamahama wamezoea kuhama na walimu wao, na mashule yao hayakai mahali pamoja.
Kama pamoja.
So wakihama wachukue walimu wale ambao wanahama na wao.
Labda Dr. Chris hapa unaweza ukaingilia ukatuelezea kama hiyo ndio hali halisi ilivyo, kwamba walimu wakihama shule hii ama wazazi wanahama wanakwenda na wanafunzi na walimu wao pia.
Jambo la kwanza ningependa kujibu wewe swali moja ambaye alisema, nasema kwa nini hizi grade haiwezi zushwa kwa department ingine ama ministry fulani?
yes.
Kama kwa sheria, kwa
Wacha
Na sisi
udaktari.
sasa wacha nikueleze.
ndo tunatoa watu.
Wacha nikueleze.
Sisi ni kama factory. Sasa unataka kushusha ile factory alafu unaenda mahali pengine.
Sikiliza, ngoja ni pali pangu sasa.
Yeah. Yeah.
Jambo la kwanza, kila wizara iko na polisi yake. Na wizara ya afya wanafanya C minus na C plain, wanatrainiwa kuwa clinical officer. Hawa ndio matibabu, wanapatia wewe matibabu. Na hiyo afya yako inategemea hawa ambaye C minus na C plain. Lakini Ministry of Education inapandisha cheo, anasema C plus. That level ya University intake. Unaona? Sasa sisi kulingana na hayo, hiyo ni Wizara ya Elimu. So tunataka ku harmonize. D plus kwa Wizara ya Afya ni certificate course. Ministry of Education pia akatumia what they call Kenya National Qualification Authority kuangalia these levels yote all over the country. Na wamefanya wakakuja na hizo grade level. Ndio tukaita hawa wote tukutane tujadiliane juu ya hiyo kushushwa kwa hiyo grade. 1993 wakati Moi alikuwa usukani, alisusha hiyo grade to D plus. Wakati hiyo mimi nilikuwa nafunza Egoji Teachers College as a lecturer. Unaona? Na tulikuwa nafunza hawa equally as the other one, na wote wakapita. Hiyo ndio ikapunguza shortage.
Kwa hiyo tatizo hapa liko kwa walimu.
Kuna shida imetendeka. Shida iko hivi, ndugu yangu. Wacha niongee kwa yale yametendeka sasa. Ingawaje mnataka kuweka hii grade iende chini. Lakini wacha nikwambie, juzi tumekuwa tukichukua C+, C, hata watu ya B- wamekuwa wakienda chuoni cha primary.
Chuoni. Yes.
Lakini maajabu ni kwamba juzi mtihani ulipotoka wa kitaifa wa teachers, primary teachers, ni maajabu ya kwamba walikuwa wanafunzi 12,000. Na hao ni watu walikuwa wajasusha. Lakini unajua wameanguka wangapi? Nusu, 6,000. Na hata sisi kama wanachama wa vyama tunataka pia kuanza uchunguzi. Kwa nini wanafunzi walianguka mtihani? Sasa kama wanaanguka, mtu alikuwa C+ na hii mtu ya D ama D-,
Nataka tuangalie jambo hili.
Lakini inategemea, naam.
itakuwaje?
Swale.
Naam.
Tuangalie jambo hili hivi. Hatuna usawa. Hatuna usawa katika mashule yetu ambayo yako kwa maeneo changwa na maeneo ya kuhamahama. Nimetembea hivi juzi eneo la Mount Elgon. Kuna eneo linaitwa Chepkorio. Mahali ambapo mvua ikinyesha huwezi pita na gari. Nikaenda madarasa fulani, mashule fulani yako hapo. Huwezi amini kwamba kuna shule ziko na walimu 4 5 na bado madarasa shule nzima na bado madarasa ni 8 na walimu ni 4 5.
Shule nzima, naam.
Sasa wamefika mahali wameleta programu yao, wanafunzi wengine wanafunzwa asubuhi wanaenda nyumbani na wengine wanafunzwa wakati wa mchana, na walimu wana kazi ngumu sana.
Na wengine wanaenda nyumbani, wanakuja wengine
Sasa ukiangalia hata infrastructure ya maeneo hayo, umeona hata picha kwa televisheni, runinga zetu, mahali watangazaji wetu, wakusanyaji habari wameenda maeneo, wanafunzi wamekaa kwa mawe, wanafunzwa na mwalimu ameegesha ubao kwa mti. Sasa huwezi ukaleta watoto hawa matokeo yao uyaambatanishe na matokeo ya mtoto anayesomea Nairobi hapa, anayesomea Eldoret, Nakuru. Ndio sababu grade hizi za C+ and above ni chache sana katika maeneo ya kuhamahama. Na ndiposa tuokoe hawa watoto wapate walimu, kwa sababu walimu hawa lazima wawe wenyeji,
Kabisa.
wa maeneo ambayo watoto wanatoka wanaelewa.
wanaoelewa mambo ya hapo, wanaohamahama na hawa watoto.
Naam. Naam. Kwa hiyo tuseme hapa kwamba wale walimu wanaohama kutoka maeneo haya asal ni walimu ambao labda hawatoki maeneo hayo, na ndio
Sasa
Hatoki maeneo hayo.
wakaleta upungufu wa walimu katika maeneo kama hayo ambayo Wajir na Mandera na sehemu
kabisa.
Naam, naam.
kadhaa.
No, ile kitu inafanya pia walimu kuhama, ambayo unapata tuna walimu wa kutosha.
Juzi
Kama ndugu yangu Matiang'i ameelezea, ni mambo ya usalama. Kwa sababu utapata walimu wengi ambao wanafunza sehemu za Northeastern ni walimu ambao wanatoka huku sehemu hizi ambaye si nini. Mimi ningeona tu tutafute njia mwafaka ya vile ya kuboresha usalama katika maeneo hayo, na pia tuone vile pia tunaweza zawadisha walimu ambao wanafunza sehemu hizo, aidha kupatia kitu inaitwa risk allowance, aidha kuwapatia pesa fulani, hata wanaweza ongezewa mshahara, yani kitu inaitwa hardship allowance ikuwe mingi, na wajengewe manyumba na kukuwe na maaskari kwa kila shule ili tuweze tuboresha. Lakini hii mambo ya kusema ati tuweke nini ende chini ndio ati tupate walimu, hiyo ni njia simu, hiyo ni inaitwa short term measures.
Naam, Dr.
Yes.
Chris, naam.
sasa wacha nipatie orodha ya sehemu ukame karibu tatu kulingana na wale ambao wamesettle.
Jambo la kwanza ni 203. Tuchukue Garissa. Wanafunzi walianza class 1 ni 24,264 from 2003 kufikisha 2010 ni class 8. Wale ambao walifika from 24 wakafika class 8 ni 8,000.
8,000.
There is 8,000. 8,000 kutoka 24,000. Just take a period of that gross period ya 8 years.
8 years.
So walianza class 1 katika Garissa County wengi, kukuja kumaliza ni 8,000.
Wakiwa wengi, lakini kuja kumaliza
Where is the discrepancy? The problem is vile huyu ndugu yangu amesema, vifaa haviko. Ya pili, walimu hawako. Unaona? Ya tatu, vile wewe ulisema, hawa ni watu wa kuhamahama. Na wakihama hakuna mwalimu anahama na wao. Mimi mwenyewe nilifanya utafiti juu ya nomadic education for my PhD. Na nilikuwa na hama na wao. Sasa wanafanya vile wanaweza, they divide the labor division. Anasema huyu atahama na mimi at the expense of education. Wale wachanga wabaki nyumbani, waendelee shule. Wakifika class 5, 6, 7, 8 wanahama na wao kwa sababu wanachunga mifugo na wao. Ndio wanapeleka malishoni, ndio wanapeleka kwa maji. So kwa hivyo jambo la kwanza vile tunaweza fanya hii access to education ni walimu ya kuhamahama na hawa wafugaji inastahili.
Yes.
Na kwa sababu ya hiyo serikali akakuja na mbinu ya kwamba hawa wa kuhamahama wenyeji waletwe mashinani, waende mashule ya training, teachers college, alafu wakimaliza warudi kufill that gap ili masomo ya hawa watoto should not be compromised.
Waajiriwe hapo. Waajiriwe pale. Yes.
That is one reason why we lowered this grade. Ya pili, kuhusu hii grade, hata mbeleni mimi, wewe na wengine tumefunzwa na wale wa iko class 7, class 7 leavers ambayo walitufunza vizuri mpaka tukafika kidato ama chuo kikuu vile tumefika sasa. So hata sasa kwa matokeo ya mtihani, access to school, wale ambao wamemaliza, if I give you position, wale ambao wameenda university level, wale ambao wameenda university level, kama Tana River is the last ya mwisho 2017, 12 people only went to university with C plus and above.
Atafoma class 8.
12 only. Sasa where is the problem? Shortage of teachers, shortage of facilities and what have you. Unaona sasa, we want to fill this gap ili turudishe hiyo grade from C plus to C minus, ili wajaze hiyo pengo, ili wakirudi mashinani wanaweza inua maisha ya hawa kimasomo na
ya wale wengine
Nataka
kadhalika.
kimasomo, naam,
tuangalie jambo hili kwa upana tena, ndugu Swale. Wakati tunaingia huko kwa mashule yetu, twende kama mashule ya upili. Nataka we compare walimu waliotoka Kenya Science, waliohitimu kutoka Kenya Science na wale waliohitimu kutoka chuo kikuu katika njia ya kufunza. Utapata kwamba tumewaangalia walimu wale. In fact hakuna tofauti, kuna tofauti. Kwanza wale ni kama wanafunzwa vyema sana, wale walikuwa Kenya Science. Kama ulikuwa shule mahali ulikuwa na mwalimu wa Kenya Science, ungesema huyu mwalimu anajua sana, ana ufahamu na uelewa mwingi wa somo lake. Lakini walienda Kenya Science wakiwa na alama sajini chini kuliko wale walienda chuo kikuu.
walienda chuo kikuu, naam,
Ndio nasema kwamba hatutaki kuangalia alama hizi. Mtoto ambaye amefusu kutoka shule ya upili ya ASALs, maeneo haya mahali watoto wengine wanasafiri siku nzima bila chakula. Saa zingine wanapewa chakula shuleni kidogo, lakini shule iko mbali sana, wanasafiri kuja kupata alama hii. Huyu mtoto ungemleta kwa shule ya Nairobi angetoboa sana, angetoboa sana.
angetoboa. Naam.